Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Njoro TV. Kama kawaida yetu, leo tuko katika tawi la Simba hapa jijini Moshi, tawi kuu la Simba katika stendi ya Moshi, na leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuongelea swala zima la African Football League. Kifupi chake wanakiita AFL, kwa kirefu chake ni African Football League. Kwa hakika kabisa itakuwa ni siku ambayo inakwenda kufana. Imebaki siku moja tu kwamba ikiingia usiku wa leo, basi siku ya kesho tunakwenda kushuhudia jambo kubwa la Simba, mwakilishi pekee wa Afrika ambaye anakwenda kuwakilisha kwenye michuano hii mipya ambayo imeanzishwa na CAF pamoja na FIFA kuhakikisha kwamba inawainua vipaji wachezaji wa Afrika. Na leo niko hapa jijini Moshi kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa zile info zote na mashabiki ni kipi wamekiongea kuelekea kwenye mchezo huu hapa. Mimi naitwa Amadi Saidi, nyuma kamera yuko Shebedi Shebe Dallas, hakikisha kwamba jambo hili basi linapata mwenyewe. Na leo tuko na mashabiki wa Simba kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzungumza yale yote ambayo wanatakiwa basi timu yao nini cha kufanya. Na leo hapa niko na shabiki mmoja wapo wa Simba atueleze ni kipi ambacho amekwenda kujipanga. Eh bana brother, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Iko poa.
Eh bana, chama lako la Simba kesho linaingia mjengoni.
Ndio.
Wewe unaionaje Simba yako?
Ah, Simba yangu iko fire. Iko fire fresh. Haina mbambamba. Wale Al Ahly wale pale kwa Mkapa kesho watakufa mbili. Mapema kabisa.
Una hakika hilo kabisa unakufa mbili?
Uhakika huko kaka. Kesho hiyo Jumamosi uje hapa tena. Utakuja kuniambia kwamba mimi watu wanajiita wana walimu lakini sisi tuna walimu.
Ah, sawa. Najua maneno yako ndio unaleta maneno.
Kwa siku za hivi karibuni imekuwa kama Simba pamoja na Al Ahly wakikutana, umekuwa ule uteja sasa wa Simba na Al Ahly umekuwa ukiondoka. Je, raundi hii hapa iliyofika sasa hivi unaiona Simba ikienda kutoboa mbele ya Al Ahly ambaye ana kikosi kizuri zaidi yako wewe?
Hiyo sisi tushazoea. Kumfunga Al Ahly sisi kwetu ni kawaida. Kwa hiyo hiyo haina mambo mengi ya kujiuliza kwamba vipi Simba sijui ataperform vipi. Pale kwa Mkapa Al Ahly mwenyewe akija anakuja kwa tahadhari. Ndio maana hata walivyokuja jana walikuja mpaka na friji zao za kuwekea soda zao, kwa sababu wanaogopa uwanja kwamba sisi tutawaloga, lakini sisi mambo ni fresh, mpira utachezwa na boli itatembea.
Wapo ambao walikuwa wakilalamika sana kuhusiana na Robertinho, maana mfumo wake akiwa anautumia mara nyingi imekuwa haileti impact, ile soka la kupigwa kutambaa kama tulivyozoea kwa wana Lunyas wenyewe wanaliita samba loketo, limekuwa kwa sasa hivi alipo. Je, kesho utaliona hilo samba loketo?
Robertinho hana biliani. Hiyo inatakiwa wana Simba walifahamu. Hamna soka biliani. Robertinho yeye anapiga mpira wake wa kushinda. Sio eti pasi moja nini, hiyo hatupo sasa hivi. Wakina biliani walikuwa wakina Uchebe. Sasa hivi tuko kwenye zama nyingine. Ufalme ni mwingine. Kwa hiyo kila zama zina ufalme wake.
E bana, kama ulivyosikia mashabiki wa Simba wanasema kila zama zina ufalume wake. Kwa hiyo tunapoelekea sasa kwenye jambo hili, basi kila mtu ana maneno yake. Niko hapa tena na brother kuhakikisha kwamba anazungumza. Huyu ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Je, ni yapi maoni yake kuelekea kwenye mchezo huu hapa?
Mimi sina mengi ya kuongea kuhusu Simba. Simba kesho analiwa, tena analiwa kivilivyo, goli za kutosha. Simba msimu huu sio Simba. Simba ya mwaka juzi ndio ilikuwa Simba. Nasemaje, Simba kesho analiwa. Mimi sina maneno mengi ya kuongea. Simba kesho analikalishwa vizuri kabisa na hatuna la kuongea. Simba haina nguvu. Labda jamaa wajifunge wenyewe kama walivyojifunga ile timu ya juzi basi.
Kwa nini umesema Simba ya mwaka huu sio Simba bali ya mwaka juzi ndio Simba?
Simba mwaka juzi ilikuwa imekaa vizuri kuliko Simba msimu huu. Kumekuwa na tofauti ya msimu huu na msimu ulioisha mwaka juzi. Ndio maana nakwambia Simba msimu ulioisha ilikuwa ya msimu wa mwaka juzi ilikuwa nzuri kuliko msimu mwaka huu. Umeona? Tulikuwa tunaikubali hata sisi mashabiki wa Yanga wenyewe kwamba Simba msimu mwaka juzi ilikuwa ni Simba kweli, tofauti na Simba msimu huu. Tulikuwa tunaiogopa Simba mwaka juzi, tofauti na Simba mwaka huu. Kwa hiyo sisi hatuiogopi tena Simba. Simba kesho anakalishwa na ana ujanja. Goli 2 au 3. Tumemaliza.
Wewe kama mdau wa soka na mshabiki kindakindaki wa Simba, unaiona Simba yako ikienda kutoboa siku ya kesho?
Kwanza kabisa nasemaje, hiyo ni michuano mikubwa ya FIFA. Yaani ukiacha kombe la dunia inafuata Aspan League. Naiona Simba kwenda kuiua Al Ahly mapema sana chuma 2-0. Nikupe kikosi cha kesho.
Panga.
Namba 1 anasimama Aishi Manula, kasharudi langoni. Namba 2 anatulia Baba Esther, show me the way. Namba 3 anasimama Fimbo Shabalala. 4 anasimama beki la Kafu Che Malone. Sentafu na beki la Kafu anaitwa Inonga Baka. Namba 6 anasimama Master Pasi Fabrice Ngoma. Namba 8 anaenda Punda Mzamiru Yassin.
Nambari 9 anasimama Jean Baleke Alandi wa Afrika. Nambari 10 anasimama Mwamba wa Lusaka, akimbii na miguu anakimbia kichwani. Nambari 11 anasimama Saidon Tibazonkiz aka Antibiotic. Nambari 7 anaenda kusimama mtu mzima Kibu Denga Kibu Dennis, mzee wa kuchana nyavu. Nikupe sabu shehe. Hapo sabu na mtu mmoja wa kuitwa kwanza Onana, sukari ya warembo, na mtu mmoja wa kuitwa hapo katikati hapo Kanuti. Ukipenda unaweza ukamuita Vladimir Putin, lakini hatumpendi sana huyu jamaa kutokana na matukio yake. Hiyo Simba Sports Club sababu mbili tu, kesho namaliza mchezo dakika 90.
Sawa, kumekuwa na ingia toka, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilia sana hususan kwenye uchezaji wa Simba sasa hivi. Maana kumekuwa ile samba loketo alionekani kama wanalunyasi walishazoea soka lao kulita samba loketo, lakini kwa sasa hivi inaitwa mpira objective. Je, kikosi hichi cha Robertinho ulivyokitaja pamoja na kuelekea kwenye mchezo wa kesho mkubwa, unaenda kukutana na kikosi ambacho kina wachezaji wazuri, kuna Pestau, sasa hivi ameongezwa Antonio Modeste Mbu kutoka Bundesliga. Je, unawezekana kweli Simba kutoboa?
Kwanza sasa hivi hatupigi hiyo mpira unaotokao mpira biliani. Sasa hivi Simba Robertinho anacheza mpira mkakati. Mpira mkakati ndio tunaolicheza Simba Sports Club. Sina shaka na Simba Sports. 100%. 100% mapema kabla dakika 90 Al Ahly kashakubali.
Una lipi la kuambia mashabiki wote wa Simba?
Mashabiki wa Simba nawaambia tu kwanza, tayari full house, uwanja umejaa. Tulobakia tukakie kwenye vibanda umiza, tusapoti timu yetu tu. Tushangilie, tufurahi, tule pira mkakati. Robertinho, Ferentino, Potinho, pira mkakati.
Na kwa watani zako je?
Watasubiri sana. Mimi namba 8 Afrika, wao namba ngapi? Ila nasemaje? Kauli mbiu yetu naijua ya mchezo huu.
Hapana.
Hii haiwahusu.
Hao ni mashabiki wa Simba wakisema kwamba hii haiwahusu. Na sisi tukiwa hatuna la ziada hapa kwenye Njoro TV tunakwambia bana, tukutane siku nyingine. Mimi ni Ahmadi Saidi, nyuma kamera yuko Shebe D, Shebe Dallas kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Njoro TV.